Hivi ni nini kesho? Binadamu wengi ngumu kutambua, mwisho wake mateso, baada ya kivuli kuto kwenye jua. Unaposema bye bye, hayo ni maagano tu, ila hili halifai tena, si mfano juu. Agano la uchawi, agano la uchawi, agano la uchawi, agano la uchawi. Pole sana sani badu, haya ndo maisha, usikate tamaa katu, yote yatakwisha.
Niambie.
Fresh mwanangu.
Shwari.
Vipi mguu mwanangu?
Sijui hata nikwambieje. Maana nimeuzauza tu. Umeanza kama utani utani, lakini sasa hivi unavyoelekea naona hata kutembea naanza kushindwa sasa kutembea vizuri.
Rafiki yangu mtu mzima, rafiki yangu. Unajua mimi nakuonaga sometimes unajishaua shaua kucheza mpira rafiki yangu mlio.
Hata husiana na mpira kabisa. Unajua imekuwaje? Nimelala nimeota. Nipo kijijini kule. Mtoto wa kijijini kabisa, kijijini kwenyewe kule. Lakini sasa nimelala chini alafu mahali pachafu pachafu hivi. Unaona? Ghafla mtu akashika huo mguu pap. Sasa aliposhika hivi, yani maumivu makali. Huwezi kuamini yale maumivu mpaka naamka, maumivu bado niko nayo. Mpaka sasa hivi mguu unapekecha hivi.
Sema hizo inakuwaga ndoto tu. Umesikia? Ah. Yaani cha msingi hapa ni kwenda hospitali. Mimi naamini ni machafuko tu ya damu. Ya damu inafika kipindi inachafuka. Ushawahi kukutana na issue kama kipele hivi unajikuna, afu kidogo tu unakuta damu nyingi inatoka. Yaani ile ni source ya kutoa damu. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo inakuwa ni damu, labda tatizo unakuta ni figo au tatizo labda nini unasema ini.
Ah, wewe acha maneno hayo wewe.
Yaani sijamaanisha kwamba ndio umefeli ini.
Ah, wewe maana unatajia magonjwa makubwa makubwa. Kufeli maini, sijui mafigo wewe, au magonjwa hatari.
Ah. Sijamaanisha magonjwa makubwa. Ile anachokimaanisha hospitali.
Yaani hii ni vimbe mguu peke yake.
Wewe kukutana na mtu anavimba mkono upande mmoja ukimbonyeza anabonyea yani afu matundu anabaki.
Ah, wewe.
Acha hizo wewe mwanangu.
Yangeanzia mguuni hivi unafikiri? Ah. Sawa, sema tu sawa niende hospitalini nikacheki labda.
Yaani hivyo tu mwanangu, ishi hospitalini.
Hilo ndio jambo ambalo nitalifanya.
Fanya hivyo. Inatokeaga mwanangu. Inatokea, sio maradhi ya.
Sijui ila nini niende. Niambie lakini.
Ah, fresh mwanangu, mimi nilikuja hapa kupa haya tu. Na kama vipi mwanangu, bwana nigongea hata kidogo la kula mwanangu, unajua asubuhi.
Kula wapi nayo umezoea kujalia bwana. Mimi jana nimeacha hela yote pale, nimepiga hesabu, nimelipa madeni pale. Yaani hela imeishia pale pale. Hapa nilipo. Sasa wewe mwenyewe unaona hali yenyewe ndo kama hivi. Nataka niende tena hospitali. Nikupe hela. Sina hela.
Oya bado.
No.
Jana nimemwona Chris akimwomba ruksa bosi kwamba hataingia kazini siku mbili tatu. Alafu tumetoka nje Akaniambia kwamba mna mpango wa kuelekea kijijini wewe na yeye. Sasa unajua sijaelewa. Hivi inakuwaje?
Na bwana, kweli tumeamua kwenda kijijini na hii yote ni kwa sababu ya huu mguu wangu. Unajua huu mguu tumeona kama tatizo dogo, lakini sasa limezidi. Sasa hivi imekuwa changamoto kwangu. Hususan kila hospitali tunapoenda wanasema hawaoni tatizo ni nini. Chanzo cha tatizo hakionekani. Lakini mimi naumia na maumivu. Sasa ndio tumeongea naye Chris akaniambia bwana, unajua kuna mambo ya mila, matambiko yale ya vijijini yale, huenda yale mamizimu ya kina babu kule ndio yanayonitesa mpaka sasa hivi.
Kweli.
Kwa hiyo ndio tumeamua kwamba anisindikize mshikaji.
Kweli mwanangu, wanasemaga semaga hivyo vitu. Basi sawa mwanangu. Mimi nawatakia kila la heri. Unajua. Mimi ngoja nikuache mwanangu.
Haina noma. Haina noma popo.
Fresh mwanangu.
Utaniweza wapi mi mzuri, utaniweza wapi mi mzuri, halo. Utaniweza wapi mi mzuri, utaniweza wapi mi mzuri. Ha? Kaka, nini hicho? Umepata na nini kakaangu? Kaka, nini hiki kakaangu?
Maisha tu ndugu yangu.
Baba! Baba, kaka amekuja.
Badru.
Naam baba. Sawa.
Marahaba, mbona hivi?
Mtihani tu maisha.
Pole sana mwanangu mpenzi. Vipi mwenzio, mbona hivi?
Ndio kama unavyoona babangu, lakini naona zaidi utaongea baadaye, sababu sasa hivi nachelewa. Nataka nirudi nyumbani.
Ungoji chakula?
Natamani kufanya hivyo, lakini naenda na muda mzee wangu.
Hata maji ya kunywa?
Kwa wakati mwingine nitafanya hivyo.
Nakutakia safari njema.
Asante sana baba.
Asante kwa kumfikisha salama mwenzio.
Asante, mbaki salama.
Amina, amina.
Haya.
Asante.
Unaenda wapi?
Mizunguko mizunguko kidogo, niambie mchumba. Ila nimekumisi sana mke wangu. Mtoto kuna mambo fulani hivi nikiyakumbuka mama, utaniua mwenzako kama sio kusoma bana.
Nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi kusikia hivyo.
Mimi nina zangu mizunguko hivi. Sasa fanya basi baadaye tuonane.
Haya poa basi baadaye sana.
Okay, Shem vipi?
Achana naye, wakusoma sana.
Mbona ipo kinyonge sana?
Wakusoma sana huyu.
Asikia. Mimi hivi basi mshale mshale tukutane basi.
Haya, haina shida.
Usifeli.
Nakuja.
Usifeli.
Nakuja.
Promise. Really?
Haya bye.
Basi mida.
Haya poa.
Hivi wewe Mary, unakosa nini kweli?
Kivipi?
Yaani umetoka baada ya kuanza kusoma unaendekeza tu mapenzi. Mapenzi yanakusaidia nini katika maisha?
Wewe tena mama Paroko, unajua sana kutangaza injili, unatangaza. Tatizo lako wewe ni mshamba. Kila siku mimi nakwambia sipendi.
Sio ushamba. Mimi nakwambia sasa hivi inabidi uanze kusoma uje kuwasaidia wazazi wako. Baba yako anapata shida, kaka yako anapata shida, anatembelea magongo. Bado usome uje kumsaidia, umtafutie hata baiskeli za kutembelea. Wewe kusoma hutaki, kuendekeza mapenzi. Baba yako mwenyewe hali yake ngumu, hutaki kusoma. Unategemea nini?
Tatizo wewe ni mama ushauri sana, ndio maana mimi sipendi kukuambia mambo yangu.
Hivyo siku umesoma hapo mara umeendekeza sana mapenzi. Tunaweza kuja hata kupata mimba. Atakusaidia nini kakako ndo kama vile. Baba yako mwenyewe ndo hata hajiwezi.
Wewe ni kaka yake na Mary.
Ndio.
Nashukuru kwa sababu umefika.
Ni kweli.
Barua zangu nimetuma nyingi tu, hazina majibu.
Ndio.
Lakini kwa kuwa leo umefika, nataka nikueleze tabia ya Mary.
Mary ni wa kutembea na wanaume, sio mwanamume mmoja hivi.
Ndio.
Leo na huyu leo na yule, ni tabia mbaya. Nakwambia mrekebike, mrekebishe. Umekuja wewe kama kaka mkubwa, nakwambia hayo uelewe, kwa sababu kama nikufukuza shule mimi ningeshafukuza. Unapomuita mzazi nataka afike. Umefika, kamwangalieni Mary, ongeeni naye, mumshauri. Ni mtoto mdogo, atageuka. Akigeuka atasonga mbele na mtapata maendeleo mazuri. Kwa ndugu yangu, naomba muangalie sana Mary. Tabia yake nimeitambua mimi mwenyewe, nasema.
Oh. Hey, wow. Afadhali mwanangu Badru umekuja. Ukweli tunafedheheka. Ina maana Badru umeshindwa kumwekea uangalizi mdogo wako. Mitaani kote huku ni stori zake, ni stori zake. Mimi nitakuwa mgeni wa nani Badru? Aibu gani inaotutanda kwenye huu mtaa?
Shangazi, sasa hapo.
Hapana, wewe ni kaka, wewe ni kaka, ungejaribu kidogo, tumia ukaka wako kumnani mdogo wako.
Sio hivyo shangazi. Shangazi, yani hapo unavyoniona hivi, natoka shuleni. Nimeletewa barua jana jioni, nikaambiwa nahitajika mzazi au mlezi aende shuleni. Kama unavyoelewa hali ya baba, hangeweza kwenda, ni mimi nimeenda. Taarifa nilizozipata ndio kama unachoniambia sasa hivi. Mwalimu anasema ni Mary amekuwa ni mtu wa wanaume mpaka anatembea na walimu. Saa zingine unajua nashindwa. Yaani nilipopata hizi taarifa nashindwa Mary nimfanyeje mimi? Mwenyewe naugulia mguu sasa hivi hapa. Nina nguvu ya kupigana na mtu tena? Nina nguvu ya kumshika Mary kama binti kama yule nimchape?
Hapana, huwezi.
Ni ngumu. Lakini shangazi, wewe ukakaa naye vizuri, ukamuhusia vizuri, atakuelewa tu.
Nisamee shangazi yako, hata sijakuuliza hali ya mguu vipi. Unaendeleaje sasa hivi?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri, japo maumivu ndio hivyo. Lakini
unajitahidi kuukanda?
Na ukanda shangazi, na ukanda.
Ah, basi karibu ndani tuingie.
Hapana. Kwa sababu kilichonileta kikubwa ilikuwa ni taarifa hii.
Haya, Karibu.
Yeah. Sawa.
Ila hilo swala mimi nitalifanyia kazi.
Itakuwa vizuri shangazi.
Haya bwana.
Lakini jitahidi ongee naye.
Sawa, ila nakusisitiza ukande mguu vizuri. Nafedheheka. Navulika nguo kwa ajili ya mtoto mdogo namna hii.
Agano la uchawi, agano la uchawi.
Nilijua tu utakuwa kwanza kufungua mlango. Ujio wangu ni kwa ajili ya kwako. Ndugu yako ana matatizo makubwa sana, na ili ufanikiwe unahitaji uje Mjawa kwa Dr. Kozo. Mengi utayapata.
Ndio mkuu, ndio mkuu.
Wanzukulu.
Mwanzukulu.
Wanzukulu.
Mwanzukulu.
Kama ilivyo ada katika chama chetu cha kichawi, mwaka sasa umefika, tunatakiwa tutoe sadaka. Msisili, zamu yako sasa, tunahitaji koo kutoka kwako.
Na Nimesikia mkuu. Nitatekeleza.
Sawa sawa.
Mwaka uliopita niliwapa mume wangu, mnalikumbuka hilo?
Ilikuwa sadaka nzuri sana. Mwanzukuru.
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 Sasa hizi.
Bye.
We Mary. Hebu nenda kavae nguo kwanza.
Sogea hapa. Tuseme hii ni dharau au ni kitu gani hichi? Au ni picha gani unatuonyesha? Hivi Mary, una matatizo gani wewe? Una shida gani wewe? Au una sifa tusemwe mtaani, tusemwe mtaani, una sifa? Wewe kuitwa mhuni una sifa? Sasa kinasumbua nini? Nikusamehe. Kwani kusamehe unafikiri bei gani? Kusamehe bei gani? Ah, Mary. Unaleta mwanaume mpaka ndani ya nyumba ambayo baba yako yupo ndani. Kwani huyu una huruma? Mary, baba yako unamuona hali gani aliko nayo? Mimi kaka yako unaona hali gani aliko nayo? Bado huoni huruma? Wewe ni binadamu wa design gani? Au huoni mateso tunayoyapitia? Nikugombeze, nikukorofishe, unione mbaya. Si hivyo tu?
Samehe.
Kukusamehe ni bei gani kwani? Kukusamehe. Okay sawa, nimekusamehe. Kukusamehe ni nini kwani? Lakini unatakiwa kutumia akili. Tuko kwenye maisha ya hali gani? Fanya hivyo unavyofanya. Si unaona ni furaha, ni faida kwako. Sasa endelea. Nimeshakusamehe. Kusamehe sio gharama, ni bure tu. Nimekusamehe. Endelea. Fanya unavyotaka. Pambana. Ongeza jitihada kabisa. Unavyotaka wewe fanya. Fanya unavyotaka.
Naam.
Sisili, umekosea tena umekosea sana. Sisi hatutaki beberu, tunataka koo. Na wewe unalitambua hilo. Tekeleza.
Lakini mtoto si...
Hapana. Tekeleza. Sisi tunahitaji koo. Unakiuka masharti yetu, tutakuondoa. Usijing'ate-ng'ate. Tekeleza.
Sawa.
Agano la uchawi, agano la uchawi, agano la uchawi.
Nini? Kaka! Kaka! Mama! Kaka! Kaka! Baba! Mama, una nini? Kaka! Mama! Kaka, mwana
Baba. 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 Mzuie miguu, mzuie miguu. Baba. Nini kimetokea bwana?
Sielewi kaka.
Baba.
Baba.
Nini kimekuta?
Mimi sijui kaka.
Baba. Kwani nini kimempata?
Mimi sijui kaka.
Mary. Mary, una shida gani? Hebu inuka hapo, inuka. Una matatizo gani? Una matatizo gani? Unataka kunivunjia heshima mimi kaka yako? Unanivunjia heshima mimi? Nakuuliza, unanivunjia heshima? Hebu toka hapa, toka. Hapa. Mshenzi nini huyu?
Karibu sana.
Asante.
Na najua ujio wangu niliokupa umeutekeleza na umekuja.
Ndio.
Na natemegea ulivyokuja kuna maana unaitaka. Na sina mambo mengi sana. Kwanza alichokuitia hapa, wewe pamoja na mdogo wako mna matatizo makubwa sana. Na matatizo hayo chanzo ni baba yenu mzazi. Na hata hivyo mama yenu yupo na yupo hai. Kuna chumba kimoja ambacho baba yenu anakukatazeni sana kukitumia hicho chumba, ndo yupo mule, na kuna dawa nitakupa ili ukathibitishe. Dawa hii masharti yake unatakiwa upakae usoni.
Ndipo utaona matatizo yako yote na mama yako utamuona kwenye kile chumba. Hii dawa. Na baba yako ndo chanzo kikubwa cha matatizo yenu.
Ah, unaona sasa? Tunavyozungumza hivi, baba yangu mimi amekakamaa mikono, imekakamaa hivi. Umeelewa? Hafanyi kitu chochote. Mama yangu amefariki ana miaka 3. Leo unakuja kuniambia yuko ndani.
Wenzio akijua mbele, wengine wanajua nyuma. Na wengine akijua nyuma, wengine wanajua mbele.
Nisikilize nikwambie. Mimi huaga mara nyingi sipendai kuamini watu kama nyinyi. Umeona? Ulivyoniambia kwamba mdogo wangu ana matatizo na nikaona kweli kama vile ana shida, nilianza kuamini maneno yako siku ile ulivyokuja kule nyumbani. Lakini hichi ulichoniambia hapa, nimeamini kweli ni uongo mtupu.
Sawa, nenda. Ila kumbuka, utanikumbuka au jua utanikumbuka mimi nani.
Una bwana we.
Fanya hivyo na mimi na leo. Sasa mimi nataka Mimi na kasoro gani?
Jengeleage, jengeleage.
Hebu niangalie nitazame.
Ah, mtoto mtoto nyuma tu ta.
Fanya hivyo basi na wewe.
Kinako ta.
Hebu niangalie.
Hata mkanda wako.
Niangalie. Mimi nakwambia
Yaani umependezana na gauni umependeza. Ah, wewe. Ya tuheshimiane, tuheshimiane.
wanikate simu.
Unakatisha masomo.
Sikia basi.
Ah, no huyo.
Fanya hivyo, mimi nakupenda.
Ah, wewe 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 wewe.
Nini sasa unanikata simu?
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Fanya hivyo basi.
Unataka uniharibiage masomo. Tena ushindi unikimbiage hivyo hivyo. Hata nakupenda, nakupenda, amenichafua huyu. Kana kuja sijui kana laana aka. Katoto kazuri, baadaye akaende kulima akapate msosi. I love you, I love you, baby, I love you. Unikome. Usirudie tena siku nyingine. Nikikuona tupishane. Usisogee kabisa eneo hili. Ah, kamkubwa. Shikamoo. Ana umechoka, umechoka. Pole sana. Ah, binadamu gani anatembelea miguu minne? Ana wote utembeleage tu wewe. We. Akikutana naye tu mwambiage. Sinaga neno tu juu yake, sawa?
Mary, Mary, Mary,
Unafahamu nini kuhusiana na kifo cha mama?
mimi sijui,
Hujui?
lakini mwanangu, mbona unanifuatafuata sana mimi?
Baba, usiseme kwamba nakufatafata, nahitaji nijue. Baba, mimi sio mtoto mdogo. Sio mtoto mdogo, wala usione kwamba naona raha mimi kutembelea magongo. Eh? Sioni raha mimi kutembelea magongo mimi haya. Unajua unayoyafanya baba.
To, unalana wewe,
Sifai kwamba hujui, unajua. Laana gani baba?
unalana.
Sasa sikiliza. Mimi ni mtoto wa kiume, ni mtoto wako pekee wa kiume. Nakupenda sana baba. Sio kama nakuchukia, lakini vitu unavyofanya sivyo. Na sasa mimi nakuhakikishia nitaenda bampa tu bampa na wewe. Nitajua kila kinachoendelea.
Ushakosa wewe, ushakosa lazi wewe. Laana inakusumbua.
Na hata hivyo mama yenu yupo na yupo hai. Kuna chumba kimoja ambacho baba yenu anakukatazeni sana kukitumia hicho chumba, ndio yupo mule, na matatizo hayo chanzo ni baba yenu mzazi.
Naomba unisikilize. Kitendo cha kunifuatafuata katika mambo yangu bado ukome. Sitaki unifuatilie, sitaki unitishie amani. We mtoto mdogo sana. Sasa kama utang'ang'ania, nitakufanyia kitu kibaya, ikiwezekana na kung'oa kabisa mguu wako. Shenzi wewe!
Shangazi, kuna jambo ambalo nataka kulifahamu kutoka kwako.
Ni jambo gani tena hilo?
Shangazi, nataka kujua unafahamu nini kuhusiana na kifo cha mama yangu?
Badru, kwa nini unahitaji kumtonesha kidonda ambacho tayari kimeshapona? Okay, nakumbuka marehemu mama wako ni mshtuko tu aliupata ndio ulimpelekea kuaga dunia. Lakini kwa nini unauliza swali kama hili?
Hakuna kitu, ila vipi kuhusiana na baba? Baba una
Nini Badru?
Shangazi, naomba tutazungumza siku nyingine.
Sasa vipi mbadilika ghafla?
Hamna tatizo, nitafika tu nyumbani, ngoja niende.
Kwa hiyo ndo unaondoka hivi?
Ndio shangazi, ngoja tu niende.
Haya. Kwenye nyumba ambayo huruhusiwi kufungua mlango na wewe kweli hufungui.
Shangazi, shangazi usiongee basi. Ongea bila jue.
Mbona chumba chenyewe kinaonekana kiko vurugu vurugu hivi namna hii? Eh? Mbona vurugu vurugu hivi? Haya, yuko wapi?
Shangazi, nafikiri unatambua kabisa hii issue ni siri. Sasa unavyoongea hivi kwa mfano sasa baba ndio akatokea huko.
Haya, nataka nishuhudie yuko wapi.
Okay, sawa, shika tu. Mpaka macho. Sawa. Yule ndio mama yangu. Na aliyefanya yote ni baba.
Huyu si wifi yangu.
Ndiye huyu mwenyewe.
Wifi. Wifi yangu huyu. Ni macho yangu yanayemwona huyu. Hapana. Naomba nitoke. Hapana.
Lakini shangazi,
Hapana Badru. Acha nitoke.
Afadhali tumekutana mkuu.
Ndio.
Nilikuwa najikokota na kuja kwako mkuu. Mimi sina amani, sina raha nyumbani kwangu juu ya huyu mtoto wangu wa kiume. Mkuu, anaingilia maisha yangu na shughuli zangu, anataka ajue kila kitu mimi nafanya nini. Nimeamua nijikokote nije kwako nikuelezee hili, unanisaidiaje mkuu?
Mzee Msisili, hilo ondoa shaka. Kwanza mwenyewe unatambua hii hali ulionayo ya kuparalyze sio adhabu. Tumefanya tu ili kuwapumbaza wanakijiji pamoja na familia yako. Mchana unaonekana umeparalyze, usiku kama kawaida tunaendelea na kazi zetu, na hilo mwenyewe unalitambua. Kuhusu huyu mwanao niachie mimi. Kwanza nitamgombanisha na wanakijiji, alafu nitamtia upofu, alafu tutamwangalia kama ataendelea tena, basi tutamuondoa kabisa. Sawa?
Nashukuru sana.
Ila nakusisitiza tena, mwaka huu tunatakiwa tutoe koo, na koo linatoka kwako, na haijawahi kutokea hata mara moja tukafeli. Sasa usitufelishe mzee Msisili, sawa?
Na nimekusikia mkuu, natekeleza. Hilo nitalifanyia kazi mkuu, nitalitekeleza.
Nakutegemea sana.
Asante mkuu. Basi mimi najirudisha nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo naomba unisaidie sana mkuu.
Hilo halina tabu, wewe mwenyewe si unanijua.
Mkuu bwana, mkuu asante sana mkuu bwana.
Talifanyia kazi.
Aya.
Huu ndo ubinadamu. Huu ndo ubinadamu unaofanya wewe kaka yangu. He? Unahitaji nini? Kosa la wifi yangu mimi lilikuwa ni nini? Mimi nasema nina kaka, kumbe nina ndumi la kweli.
Kwani kumetokea nini?
Kwani kumetokea nini? Unaniuliza swali la kinafiki namna hiyo? Inawezekana vipi mke wako mwenyewe umhifadhi ndani, mkeo mwenyewe umtafune nyama? Mimi utanifanya nini? Wewe kama umeweza kwa wifi yangu, kwa mke wako, mimi utashindwa nini mzee Sisiri? Kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, na kuanzia leo na kuahidi ninavunja undugu. Wewe si ndugu yangu tena. Kwa taarifa yako, sio ndugu yangu. Mary mwanangu,
Ndio shangazi.
umeiona hali ya baba yako na hali ya kaka yako?
Nimeiona. Naiona pia, sina kaa nyumbani shangazi.
Nimechoka kunyoshewa vidole kila ninakopita mwanangu. Yule shangazi yake Mary, yule shangazi yake Mary. Mwanangu, nimechoka, hebu badilika.
Shangazi, wanakunyonyesha kidogo kwa sababu mimi mzuri. Na ndio maana wananionea wivu. Yaani kila mtu anajua kwamba mimi ni
Hawaninyoshei vidole mimi kwa sababu wewe ni mzuri. Hapana. Wako wanawake wangapi wazuri? Wako wasichana wangapi wazuri Mary? Mimi ninanyoshewa kidole kwa sababu yule shangazi yake Mary malaya. Yule pale shangazi yake Mary anatembea na walimu. Mary anatembea na walimu. Sifa mbaya zinatoka shuleni. Mary unatembea na walimu. Mary unanichafua. Unachafua familia. Kwa nini mwanangu unanifedhehesha? Nimekosea? Una matatizo gani? Mary, shangazi ni nani?
shangazi ni baba.
Sasa basi, kama shangazi ni baba yako wewe na mimi ndo shangazi yako wewe, basi mimi ni baba. Wacha leo nikukanye kwa kiutu uzima.
Wacha nivue hizi nguo, nikulaani. Laana ndio itakayo kukanya wewe.
Shangazi.
Niachie Mary.
Shangazi, samahani, naomba unisamehe. Shangazi, mimi mwenyewe sipendi kufanya hivi, kweli nakwambia.
Tatizo ni nini ubadiliki?
Mimi mwenyewe sijui shangazi tatizo ni nini. Nikifanya tu ndo naanza kujuta shangazi. Usinifanyie hivyo.
Unaniahidi nini?
Kubadilika.
Utakuwa na maadili mazuri kama watoto wenzako wa kike.
Ndiyo shangazi.
Basi sana, kusamehe. Naomba badilika mwanangu.
Nitabadilika.
Ulininyanyasa vya kutosha sana mimi, ukanipiga bila kujali mimi ni kakako. Ulifikiria mimi kilema. Mimi sio kilema. Mimi sitaki cha kaka. Ulifikiria mimi kilema. Mimi sio kilema. Ninapokuwa kwenye kazi zangu mimi mzima, lakini mchana nakuwa kilema kudanganya ulimwengu. Sasa leo nimekuja kulipiza kisasi. Sitaki useme chochote. Leo ni mwisho wako. Wewe si una nguvu? Nipige sasa. Nipige kama siku ile. Nipige. Nipige!
Baba,
Ongea na kusikiliza.
kuna kitu nataka kufahamu kutoka kwako. Hivi baba, unapata faida gani watu wanavyokufa kwa ajili yako?
Kwani wewe unataka mimi niseme nini?
Sio nataka nini, nataka nijue. Nimechoka baba.
Mambo si kuhusu wewe ya nini sasa?
Yasio nihusu. Shangazi amekufa juzi. We mpaka shangazi umemua.
Hey! Shenzi wewe.
Oh.
Unanionea kwa sababu niko hali hii.
Kwa hiyo unaona hali yako, huoni hali yangu eh? Huioni eh?
Hebu ondoka. Ondoka.
Alafu mzee, nisikilize.
Toka mshenzi wewe.
Mimi nimekumisi bana, ndio maana nimekuita hapa. Mazingira yote nishatengeneza, kaka hayupo, arudi saa hizi. Huyu baba naye yupo tu hapo, hata haelewi chochote. Fanya hivyo.
Hivi Mary, emu nisikilize ngombe kitu kimoja. Uko sawa sawa kweli? Mimi nawezaje kuingia ndani mwenu?
Mimi nipo sawa mpenzi wangu, nimekumisi.
Hivi kabisa unaniita nini? Ah, Mary bwana, haiwezekani.
Mimi naamna wewe na ndio maana nimekuita hapa.
Sawa, sijakataa. Mimi niko tayari kutoa haja zako, lakini sio kwenu.
Dani, mimi nimekuita najua na ndio maana nimekuita hapa. Kila kitu kimekaa shwari. Sasa hiyo magongo naye ana shida gani?
Nisikilize. Hem, vuta picha wewe ndio ungekuwa ndo mimi.
Sasa unaogopa nini baba kati yupo hapa hata haelewi chochote?
Ungeweza kuingia huko kwenu? Ha?
Sasa kuna shida gani? Mimi si ndo ninakwambia.
Kitu ambacho kinakusukuma hapo ni hamu zako ulizokuwa nazo, sawa?
Kweli mpenzi wangu nimekumiss.
Lakini siwezi kuingia humu ndani, never. Siwezi.
Mary. Mary. Mary.
Unaona? Nisikilize kwamba kitu Mary, mimi siwezi,
Mary.
Be baba.
naondoka.
Unaongea na nani hapo? Unaongea na nani?
Mimi siongei na mtu.
Ah, mwanangu, nakusikia kabisa unaongea hapo mama.
Mimi sijaongea na mtu yoyote baba.
Ongea na heshima huko mwanangu, au unanidharau kwa sababu ya hali hii mama?
Mimi siongea na mtu, wewe umesikia tu vibaya.
Mungu, nitaona mengi mie.
Agano la uchawi, agano la uchawi, agano la uchawi, agano la uchawi. Hivi ni nini kesho? Binadamu wengi ngumu kutambua, mwisho wake mateso, baada ya kivuli.
Hicho kiatu nimekikuta pale kwa yule mtoto ambaye amefanyiwa mauaji. Kiukweli nilivyofika nilimkuta yule mtoto amelala. Nikajaribu kumwamsha, nikaja kugundua amefariki. Na pembeni yake nikakikuta hicho kiatu. Kwa mimi nahisi kabisa aliyesababisha yale mauaji ni mwenye hicho kiatu.
Huu ni mnyama, na huyu mtu aliyefanya mauaji haya hastahili kuwepo kabisa hapa kijijini. Isitoshe yule binti ni mdogo, na vilevile familia yake mimi naifahamu. Sidhani kama kuna makosa aliyoyatenda ambayo anastahili kuadhibiwa kiasi kama hiki.
Ni kweli, na nikueleze tu ukweli kwamba kijiji kishafahamu. Kimefahamu kwamba kuna mauaji yametokea na wanakijiji wanatamani sana wamjue huyo muuaji. Ndio maana nikaja kwako kwa sababu wewe ni mzee wa hiki kijiji, utakuwa unafahamu mambo mengi sana. Kwa hiyo ndio maana nikaja kwako, nimekuletea hicho kiatu uweze kutusaidia.
Hili ni jambo la kushirikiana. Tushirikiane, tuhakikishe tunampata mhusika. Atakapopatikana, na kuahidi, atakapopatikana huyu mhusika ni lazima alipe kwa uovu aliotenda, na vile vile tunamhamisha hapa kijijini. Hastahili kubaki hapa. Huyu ni mnyama, anafanyaje mnyama kama huu?
Na kama kweli atapatikana mzee wangu, hata mimi mwenyewe nashauri aondolewe kabisa kwenye hichi kijiji, kwa sababu hatuwezi tukakaa na jangili. Kijiji chetu hakina mambo haya mzee wangu. Leo hii amemuua yule binti, kesho atakuua wewe ama ataniua mimi ama atawaua watu wengine.
Usemayo ni kweli kabisa,
Sawa, tunakutegemea wewe.
wala usijali.
Mary. Mary.
Beka.
Kiatu changu hujakiona?
Sijakiona, kwa nini ulivulia?
Nilivulia hapa viatu vyangu jana.
Angalia vizuri kwa huko ndani.
Ah, huku ndani hamna, nimetafuta kila mahali.
Sasa kaka kitaenda wapi kama ulivulia hapo ndani? Kinaenda wapi sasa?
Oh, niliacha nje.
Sasa uliacha nje kimoja toka nacho ndani, kingine wache nje. Kitakuwa humo ndani, angalia vizuri.
Ndani hamna kweli, nimetafuta kila mahali hapa hamna.
Tatizo lako mvivu, hebu tafuta vizuri.
Kiatu kitawa. Hamna, ndani hamna. Hapa nimeangalia kila mahali. Si nilikuwa nimeviweka hapa viatu jana usiku.
Sasa kitakuwa wapi kama sio ndani?
Unashangaa nini? Hujui ulichokifanya na utajuta.
Sasa kiatu chako kimefikaje kwake?
Hapo sasa ndo tujiulize, maana viatu mimi nilivulia jana usiku ndani vyote.
Mimi tena tujiulize mimi na wewe. Si ujiulize wewe.
Sasa niambia nitajuta nini? Hey, kiatu changu kabisa hiki. Ah, bana si.
Ni nini zaidi?
Kweli nina mawazo. Tena mawazo makubwa sana tu, lakini yote haya naona ni changamoto za dunia tu. Nafikiri unajua mitihani inayoniandama tokea tukiwa kule mjini.
Ya, naelewa.
Ya, tokea nimepata matatizo yale kimaajabu maajabu tu mguu mpaka ukawa kama ulivyo sasa hivi. Mitihani. Tena ni tatizo kubwa sana kwangu. Lakini sasa hilo ni kidogo. Nimekuja huku kijijini tena huku kwa mzee tena ni makubwa zaidi yani. Mauzauza kila siku. Yeye yani. Nashindwa nikwambieje.
Unajua nikiangalia naona kama kuna kitu ambacho nakijua halafu unashindwa kunifahamisha.
Kweli ninacho ambacho ninacho kijua na nashindwa kukuambia kwa sababu kila ninamwambia anakufa. Ya, usishangae, ni kweli.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hivi unavyoniambia mimi naweza nikafa, si ndio?
Hapana, yani kuna mazito zaidi ya hayo.
Mbona maajabu tena?
Yaani maajabu, yani hapa nilipo yani nachanganyikiwa. Sasa hayo ni kidogo. Sasa hivi naandamwa na kesi, bonge la kesi hapa kijijini.
Kesi?
Ya, kuna binti amekufa hapa kijijini. Binti alipokufa kimekutwa kiatu changu pale kwenye eneo la tukio. Bwana, hii haki ya Mungu. Kipatikana kiatu changu pale, kiatu kimoja kiko huku nyumbani. Na sasa naamini 100% haya ni mazingira yanatengenezewa ndugu yangu. Mimi na magongo haya mimi namuua nani?
Mimi nafahamu.
Namuua nani? Au nimuue ili iweje?
Na hakuna mtu yote ambaye unamhisi juu ya hili?
Ndio hivyo nakwambia, hata nikakwambia ninayemhisi ama nikakwambia ninachokielewa ndani yake, kesho hatuko na wewe. Kwa hivyo mimi naona tu tumuombe Mungu tu, hakuna kitu kingine.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu? Sasa unafikiri tukimuomba Mungu kwa hili tutatoboa kweli?
Ya, naamini hilo kwa sababu Mungu ni mweza wa kila kitu.
Sawa, kama unaamini kupitia hilo sawa.
Kijana, unajifanya mjanja sana kufuatilia mambo ya watu. Unajifanya unaona sana vitu vya watu. Sasa leo nataka nikugeuze jongoo. Utatembea kwa hisia na utaona kwa hisia.
Tuna tulikuwa tunapiga tu mahesabu hapa tupate kamba na misumari kama kilo 30.
Sasa Dala, hebu angalia kile kimti gani kweli ule ile sifito kabisa ile pale.
Alo tu tulikuwa tunashikilia tu kwa muda.
Bondeni huko kuna miti kibao. Wewe unaniletea vifito hivi ndio unaweka chini.
Bado tumebadilisha nguo zetu. Tabadilisha tu, haina shida. Afu kuna kitu mimi waga kinanikeraga sana. Kwa sababu sijui nimueleze huyu bosi, sijui nimueleze.
Kama kuna tatizo nieleze.
Ila sijui kumwambia hapo mfikishie tena mwenyewe. Akaja na mimi akaniondoa.
Nimwambie nani sasa? Nini tena?
Sikuna huyo kijana ambaye mstaarabu mweupe mzuri hivi.
Kijana gani huyo mstaarabu?
Si kijana tu yule anatembeaga tu na mgongo, handsome hivi. Sema tu ni sijui Babro sijui ni Padro sijui.
Ehe. Kafanya nini tena?
Ah, huyo amefanya makubwa sana huyo.
Amefanya tena makubwa sana, ananiumaga sana akifikiria.
Yepi tena?
Inaniuma sana mimi.
Amefika hapa?
Hajafika hapa.
Sasa kafanyaje?
Ah, ana roho mbaya sana, ana roho mbaya sana. Anatupa familia yake, tena familia yake.
Hebu nielezee vizuri.
Na nakuomba sana usije kumwambia. Usije kumwambia mimi kashinda kumalizia mjengo hapa.
Nielezee basi.
Ah, si mauaji yaliyotokea hivi punde. Ana roho mbaya sana. Unafahamu msichana yule aliyofariki juzi? Ndio amemua sasa, amemnyonga kabisa.
We, unasema kweli?
Ah, anaonekana tu mstaarabu lakini ana roho mbaya yule. Nasema na tu labda tu amwachie, labda ataolewa na Abdara, hakuna. Amemshika, amemnyonga, amemnyonga mtoto wa watu maskini. Tena mzuri kabisa, ningemua hata mimi. Ningemua sana mimi.
Se.
Naniuma sana, naniuma. Lakini mbali na hivyo kasema tu malipo hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu si akamtia tena upofu.
Aya.
Kapofuka. Ah, tumemkomesha, umemkomesha. Ah, malipo hapa hapa.
Kweli kweli malipo hapa hapa duniani. Basi wewe achana nayo hayo mambo.
Ah, safi sana.
Umesikia? Malipo ni hapa hapa duniani.
Pole kakaangu,
Asante Mary.
nakuonea huruma sana kaka. Kwani usingebaki tu mjini? Sasa ulikuja kufanya nini? Ona sasa hivi hata uone.
Mary, kubaki mjini sio suluhisho. Mbona nimekaa mjini na nimepata majanga ya mguu kule kule mjini. Kwa hivyo hata ningekuwa mjini bado yangenipata haya.
Nakuonea huruma sana kaka, lakini sina cha kukusaidia. Sasa mimi nafanyaje?
Mary, usijali, kikubwa ni tumuombe Mungu.
Sasa tutafanyaje haya maisha jamani?
Tumuombe tu Mungu Mary, kwa sababu mi naamini Mungu ndio mweza ya yote. Haya yote yanayonifika ni kwa sababu labda kuna kitu ambacho nakifahamu.
Ni kitu gani hicho?
Mary, mi naomba tu unyamaze na uzidi kumuomba Mungu, maana kuna mengine ukiyajua ni makubwa zaidi na yataleta shida kwako. Tumuombe tu Mungu. Nafikiri unaona hali ya baba alivyo, hali yangu nilivyo. Hizi sio mipango ya Mungu. Hii sio mipango ya Mungu.
Nani wewe? Wewe nani?
Nilijua tu haya yatakutokea, nilijua hayo yatakukuta. Mimi nimekuja kukusaidia, nahitaji nikusaidie. Shika dawa hii. Hiyo dawa unahitaji upulize ndani mwako na dirishani, na yale maji niliyokupa au niliyochukua itakusaidia kuwanasua au wachawi. Yeyote utakayemwona kaganda au kanasa usimfanye. Sawa?
Mary! Mary!
Mmeganda. We binti mdogo, mwanamke wa kuoa kabisa, unakuwa mwanga. Angalia unavyodhalilika sasa. Baba, nilikwambiaje? Nilikwambia na mwisho haya baba. Angalia sasa, vuta picha sasa, ni waache sasa mpaka asubuhi, watu wajae hapa. Mtafedheheka kiasi gani? Si aibu hizi baba? Haya, mnapata manufaa gani sasa?
Bado naomba nisikilize mwanangu. Mimi baba yako kweli nimeingia kwenye chama cha kichawi kilichonisababisha mpaka niwape matatizo we na dada yako. Agano kubwa wetu huyo hapa. Nimekula sana kwa wenzangu, imefika zamu yangu. Walikuwa nataka mkoo, mimi nikakutoa wewe beberu. Mkuu alinipa ulemavu wa mchana tu, lakini napokuwa kwenye kazi zetu mimi nakuwa mzima kama hivyo unavyoniona. Kiini macho mwanangu, nakuomba usamehe kile mkuu yako. Bado nimekukosea mwanangu, nimekukosea sana. Bado.
Bado ni kweli tumekukosea sana, na sio wewe tu, hata wanakijiji wengine pia tuliwakosea. Kuna watu tumewaua bila hatia yoyote, kuna watu wamepoteza mali zao, kuna watu tumewachia maradhi, kuna watu tumewachia umaskini, lakini yote haikuwa na faida kwao wala kwetu. Sasa kuanzia leo sisi uchawi tunaacha, tunaomba utusamehe.
Agano la uchawi, agano la uchawi, agano la uchawi, agano la uchawi. Hivi ni nini kesho? Binadamu wengi ngumu kutambua, mwisho wake mateso, baada ya kivuli kutwa kwenye jua.